Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuulizana jinsi ambavyo tunaweza kuendeleza uongozi na influence yetu wakati ambapo hatuko katika uongozi. Yaani tuko hapa kwa sababu ya Munyiri Africa Foundation ambayo tunataka kutumia kama vuguvugu la watu ambao wanataka kusaidia vijana katika mentorship, kutembea pamoja na wao katika biashara, wale walio na maarifa wanatembea pamoja na wao, wale wana pesa za kuwasaidia wawasaidie, kwa sababu vijana ndio wengi katika nchi hii yetu, na tukiweza kuwasaidia katika hiyo mentorship ili wajisaidie, hatutakuwa na ile hali ya hawa kutumiwa vibaya. Sana sana wakati ambapo kuna furugu, tunakuta wanasiasa wengine wanawatafuta ili waweze kuwapa pesa, wanywe pombe, watukane wengine, waharibu mikutano. Sisi tunataka tuwasaidie wajisaidie wenyewe, na tungependa mtu yeyote ambaye ako na mzigo wa vijana katika taifa letu aungane nasi katika Munyiri Africa Foundation, tuweze kutembea na hawa vijana, sana sana wale wako chuoni, universities, colleges, shuleni, wale ambao hawajawahi kusoma, ili tuwasaidie kujua kuna nafasi nyingine. Na wale vijana ambao wametengwa kwa sababu ya tabia fulani, aidha wakatengwa kwa sababu ya ulevi, kutumia madawa vibaya, tuwape nafasi nyingine, tuone nchi yetu ni nchi nzuri, tunaweza kuitengeneza. Na kama vile tumeona jana, tumeona vinara wawili wameungana pamoja, wale ambao walikuwa maadui, walikuwa wanaitana majina makubwa makubwa mabaya. Jana tumesikia wamebadilisha lugha, wanaitana majina mazuri mazuri. Sasa swali ambalo tunauliza ni hili, kama hao wawili wanaweza salimiana, wale pamoja, wafanye kazi pamoja, je, sisi na ni wafuasi wao? Mbona tuachwe tukichukiana na tukitukanana? Nasi pia tuungane, tuwe na amani, tufanye kazi pamoja, tutengeneze nchi yetu. Na wale watu ambao wametoka kule kwetu Mlima Kenya, tafadhali, huu ni wakati wa kupona, naomba tuweze kupona. Najua ukiwa mtu ambaye amepata ile betrayal, unasikia saa zingine kama huwezi amini mtu yeyote, lakini kama imefanyika imefanyika, tupone, tuwape nafasi, tujiandae kwa sababu ya 2027 ikija, tutoke kule uwanjani, tuonyeshe vile tunaweza fanya. Lakini kwa sasa tuache ile hali ya chuki na kudharauliana na hizo fujo nyingi, at least tuweze kuonyesha kwamba tunaweza fanya kazi ile tuko naye. Mungu awabariki Kenya yetu, Mungu awabariki kila mmoja wetu, Mungu awabariki vijana wetu, tuweze kusaidiana pamoja.